Karibu mwana kabumbu, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kwa mara ya kwanza mwamuzi wa kati aliyechezesha mechi ya juzi kati ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, Beida Dahane raia wa Mauritania, amefunguka kwamba asilaumiwa kwa lolote lile kwenye sakata la goli la Aziz Ki kukataliwa, bali lawama zote ziwaendee waliokuwa wana control video assistance referee kwa maana VAR. Mwamuzi huyo ameeleza hayo wakati akichati Instagram na semaji la dunia Haji Sunday Manara. Mwamuzi Beida Dahane ameweka wazi kuwa wakati wa faulo ya Lomalisa wanao control VAR walishindwa kutoa maamuzi, hivyo walihitaji msaada wake, ndio maana alienda kuwasaidia. Lakini kwenye goli la Aziz Ki hawakwenda kuthibitisha kwenye VAR kwa sababu haikuwa kazi ngumu kwa wanao control VAR kutoa maamuzi. Walimueleza mapema kabisa kuwa sio goli, hivyo kama kuna makosa yoyote walaumiwa wao. Mwamuzi Beida Dahane amefunguka kuwa hawezi kuomba msamaha kwa Watanzania kwani hakuhusika katika maamuzi yoyote. Kama kuna kosa lolote amefanya, basi ataomba msamaha kwa Mungu. Mwamuzi Dahane amesisitiza kuwa yeye ndio anatakiwa kuomba msamaha. Anashambuliwa sana kutokana na sakata hili, wakati wanaotakiwa kushambuliwa ni watu wa VAR. Unaweza kutuandikia komenti yako hapo. Je, anachosema mwamuzi Beida Dahane aliwanyima Young Africans nafasi ya kwenda nusu fainali ya CAF Champions League yuko sawa? Hii ni Choice Sports TV, baki nasi tukujuze yanayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo.